Mtazamaji, imewadia ule wakati ambapo tunaketi kwenye mduara kuzungumzia maswala ambayo yanatuhusu sisi kama jamii na sisi kama familia. Mtazamaji, je, kwako unahisi kwamba ni muhimu kwa wanaume kuwa na likizo ya uzazi? Unajua pale ambapo mke amejifungua ama girlfriend amejifungua, unakuta kwamba yule mama anakaa nyumbani kwa miezi 3. Baadhi ya wanaume wanasema kwamba ni muhimu na wao pia kuketi pale nyumbani miezi 3, waweze kuangalia yule mtoto, waweze kuwa na ile bond na yule mtoto. Hata kama vitu tunasema haiwezekani bwana, wewe mwenyewe mtoto nitaangalia mtoto huyu ambaye tumempata, ama nitakuangalia wewe? Hali inakuwa ngumu. Kwa hivyo, mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi, weza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii @KadzoMungela, @RashidMwamkondoo, @SaidZainab1, ndio unaweza kumpata mwenzetu tuweze kuzungumza mawili machache. Kwa kauli yangu mimi nahisi kwamba wewe wiki 2 14 days za kutosha bwana ndugu. Manake tuambiane ukweli, mambo ya babe, chai imeiva, babe, sijui kitu gani, babe, Manake hapo kumbuka kwamba la msingi ni huyu mtoto kuweza kuangaliwa kwa miezi 3. Sidhani yule mume kama anaweza fanya majukumu mengine pale ndani ya nyumba ambayo ni ya muhimu kwa yule mtoto. Kwa hivyo sielewi kwa kweli kwa nini mwanamume apatiwe miezi 3 kuweza kulea mtoto kama mwanamke. In fact, wanafaa kutetea wanawake ongezewe hiyo miezi 6, sio mwanamume akae nyumbani miezi 6, lakini miezi 3. Lakini sijui wenzangu studioni wana maoni gani? Taanza na Rashid Mwamkondo, maanake naona amenipa look ya kiupande upande hivi, sijui shida iko wapi Rashid? Mbona wataka kukaa nyumbani miezi 3? Sio ndo katafute.
Yeah,
Mwanamume kazi yake ni kutafuta. Oh, akitaka kukaa nyumbani wewe.
na kucheki kimpango Kadzo. Mtazamaji, kweli Kadzo amekuja na hoja, amekuja na mada nzuri, na ni swala ambalo sote tunastahiki kulizingatia, hususan wale ambao wako katika mahusiano ya kindoa na vile vile pia uzazi. Ni swala ambalo limezua mjadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii tangu juzi, na ni swala ambalo limekuwa tangu jadi, lakini kila mmoja ana upande wake. Kadzo yeye anasema kwamba hadhani kama tunastahiki hasa kuongezewa, anasema kwamba ile majuma 2 yatosha. Unajua siku zote kila mwamba ngoma huvutia kwake, na mimi sitaachwa nyuma, tavutia kwangu. Ni muhimu sana kwa likizo ya mazazi kwa wanaume. Unajua wanawake huwa wanatatiza na kitu kimoja. Wao katika mambo mbalimbali husema kwamba wao wametengwa, oh sijui gender balance, oh ukwaju, oh mbirimbi, oh kudzacha. Lakini inapokuja katika swala la wanaume tuarushiwa tu. Ona tayari huyu dada hapa ashalirusha, wiki 2 za watosha, oh bei, sijui bei. Sasa mimi wiki 2 nafanya kazi Dubai, mfano kule Dubai mpatie wiki 2 peke yake, nije Kenya kuangalia mke wangu kajifungua. Wiki 2 zile nikirudi na miaka 2 kule ama mitatu, bado tu mtoto atajua mimi mbabake. Ndo pale siku hizi nasikitisha Kadzo kwamba utakuta mtoto anamuita pengine anko anamuita babake kwa sababu hajui babake, lakini anamuona anko kila siku yuwa.
Naam.
Hebu jamani tuongezeni pia sisi tutaka hii miezi 3 hata kidogo. Mimi nadhani ile usawa kabisa tupatiwe miezi 6 ama hata mwaka mzima, mwajiri atajiji. Kwa sababu gani? We mwanamke una ukaribu na ule mtoto, kwanza una urafiki naye karibu, mumekaa pamoja naye ndani ya tumbo miezi 9, mabeste, mwajuana vizuri sana, akikupiga mateke wajua, akikufanya nini wajua, mpaka sijui Kadzo kula magodoro, maana kwingine ula mpaka magodoro. Haya, isitoshe ukamtoa pale hospitali, unkaa naye mko Bennett hivi. Kwa hiyo kuna relationship fulani kati ya wewe na yule mtoto, kwa sababu mmekuwa na muda mwingi. Mbona waninyima mimi fursa mwanamume nisiwe na fursa ya kuwa na ule mtoto angalau anizoee, aendelee kuwa na mimi, ajue huyu ni babake. Sasa hizi kizazi kinapotea Kadzo na Zainab, kwa sababu utakuta kwamba mtazamaji, baba anakosa ule mwafaka, nafasi mwafaka ya kukaa na mtoto wake, kiasi cha kwamba pengine kuna mtu huja kuchukua takataka pale ni anko kila siku. Sasa huyu mtoto atafanya mazoea mpaka atashindwa huyu ambaye anakuja kuchukua takataka ndio baba. Baba ukija bana, mtoto yuko kushangaa. Kwa hiyo kivyangu kama Rashid Mwamkondo, kwa niaba ya jopo zima la Ben Ngui, Mato, Wangila, likizo iongezwe tena tena kubwa sana. Sijui Zainab atasemaje, atakaa kwa Kadzo ama atakuja huku kwangu?
Zainab, wasemaje kuhusiana na swala hili?
Aha. Yaani mimi hata naomba mna wiki mbili, hizo wiki mbili zipunguzwe, ziongezewe wanawake.
Toba.
Yeah? Manake hizo siku zote hizo wiki mbili ukiwa nyumbani mwanzo mtoto amezaliwa, huwa wafanya nini? Si kuingia tu na kutoka. Hata mtoto huwa umbebi sana. Kama ni kumchezesha umchezesha tu kama amelalishwa hapo kwenye kitanda ama yuko kwenye kiti, haupo kabisa. Wewe kazi yako ni kuingia kwenda mtaani kuongea na mabeshte. Sasa hizo wiki mbili huwa ni zako za kupumzika. Kwa hivyo hizo wiki mbili serikali kama inasikia, kama inatazama, sijui hii serikali huwa ni nani, serikali kama inasikiza ama wale ambao wanahusika katika mswada huo wawapokonye kabisa hizo wiki mbili, waongezewe wanawake ili waweze kupata muda zaidi wa kupumzika na waweze kulea watoto vizuri. Manake wanaume sidhani kama hata huwa wako hizo siku zote za kulea watoto na hizo wiki mbili huwa zinawafaa kukaa pale nyumbani wakiangalia mtoto. Muda mwingi watu wako kuingia kwenda kukaa na marafiki, huo ndo wakati wa kujuliana hali na marafiki, kufanya nini. Lakini mzigo wote wa kumbeba mtoto, kulea mtoto, kuhakikisha amekula, kuhakikisha amelala vizuri, amebadilishwa zile nepi, huwa zinasalia na mama. Kwa hivyo mzigo mzito mimi nahisi unasalia na mama.
Wewe Zainab, hata sura yako ionyeshi wewe ni mlafi. Kumbe mlafi hivyo. Sura yako ionyeshi dadangu. Na vile kampole hivyo jamaa.
Rashid, unajua wewe waumwa kitu kimoja, wewe waangalia upande wako, maanake mazungumzo yako na muonekano wako onekana kwamba ni mzazi ambaye umejitolea kuwa katika maisha ya mtoto wako. Ni mzazi ambaye unatenga wakati kuketi na mwanao, kujua anaendelea vipi shule, kujua amevaa nini, amekula nini. Huyo ni Rashid. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna wanaume akina Mato ambao mtoto hata akizaliwa kwa hospitalini mke wake yeye yuko baa yapiga yake moja mbili hapo, hesabu zile siku 14 ni zake za kujienjoy, allow me to enjoy myself. Yeye yasherekea kwamba mtoto ameweza kuzaliwa. Ukiangalia zile shughuli za pale nyumbani hatajihusisha nazo kikamilifu, kwamba ukumbuke kwamba yule mama kwa muda fulani hataweza kufanya mambo mengi, japo kwamba sisemi kwamba wanaume wote wanapaswa kufanya zile kazi za nyumbani, lakini angalau kusaidia kuhakikisha vitu vizito vizito, kwenda sokoni, chakula kiko pale, kama utaenda, kama utatumana, lakini ile kusaidia tu angalau ukapunguzia yule mke wako kazi nyingi, unaona kwamba hafanyi. Wengine hapo ndo nachukulia fursa ya kwenda nyumbani kumwona nyanya, kumwona babu, kuangalia lile shamba la kule mjini kama ni lizima, yani hana uzito na yule mtoto. Leo hii wengi, kusema tu ukweli, wengi ambao wako katika ndoa wanaona wenzao kuwa kero. Leo hii navumilia hizo siku 14, wewe wataka kuniwekea miezi mitatu? Haiwezekani. Afadhali ukuja upige hiyo wiki mbili, hizo wiki mbili, alafu ukaondoka, yule mama akaendelea. Manake ukweli useme ni kwamba ule wakati hautengwi tu ili mama na mtoto wawe na uhusiano mwema. Kumbuka yule mama pia mwili wake umechoka, anaweza kuwa ako na majeraha kama aliweza kujifungua kwa njia ya upasuaji. Kwa hivyo yeye pia anajiuguza. Saa zingine kwa familia zingine na katika ndoa zingine ambapo ni lazima niseme ukweli kwamba yule mwanamke ana fursa ya kupona haraka zaidi na kurudia kazi zake za kawaida haraka zaidi pale ambapo yule mwanamume hayuko katika nyumba. Kweli urongo?
Kweli.
Kwa hiyo nitukubaliane kwa kauli moja, basi siku 14, sio?
Lakini Kadzo, angalia. Wewe na Zainab mmekuja na hoja mbili muhimu.
Naam.
Zainab kaja na hoja kwamba anasema kwamba hata haya majuma mawili ni mengi, yanastahiki kupunguzwa. Na akasema kwamba sisi tunapokuja nyumbani zile wiki mbili hata huwa hatuna muda. Muda mwingi sana huwa ni kuja na kutoka. Sawa? Kadzo, na wewe umekuja na hoja kwamba huyu mwanamke anapojifungua ndio huwa anapitia mengi, na ukatoa mfano pengine amejifungua na upasuaji. Sasa niwaulize nyinyi dada zangu wazuri hapa ndani ya studio, upande wangu wa kulia na upande wa kushoto, nyinyi wasaidizi wenu katika ndoa nani kama sio wanaume wenu, kama sio waume zenu?
Msichana wa kazi.
Dada wa nyumbani,
Achana na dada, achana na dada, lakini primary msaidizi, acha junior secondary, primary msaidizi Zainab wewe ndani ya nyumba yako kama si mumeo nani?
dada wa kazi.
Tuambiane ukweli bana.
Kuna wanaume wengine kutoka kabila fulani humu nchini huwa hawaruhusiwi kufanya vitu vingine. Ukimwambia kapike, anakuambia kwetu turuhusiwi kupika. Sasa pale ni umejifungua, ana maana gani akiwa pale ndani? Kama si mzigo tu anakuongezea mwisho wa siku, kama alivyosema Kadzo, mtaishia kukosana tu. Kwa hivyo afadhali uniondokee, ukija jioni masaa mawili ushalala, hata pengine lisali moja, na siku zinasonga. Lakini mtu ambaye ana umuhimu Sana pale nyumbani ni mimi na dada wa nyumbani.
Sasa hapo ndo wanawake mwapotea. Ndo mimi siku hizi husema hizi .com hizi hazina maana yoyote. Sikiza huyu asema ati dada wa nyumbani. Dada wa nyumbani vipi na Rashid yuko pale? Wewe eh?
Yategemea Rashidi. Yategemea. Unajua nimeshanguliza kusema nilivyofungua ni kwamba
Kweli?
Aha.
wewe kwa muonekano na mienendo na tabia zako una ukaribu na mwanao.
Ndio. Aha.
Shanielewa?
Ndio.
Una ukaribu na mkeo. Lakini sio kasumba ya wanaume wote. Wewe ni mojawapo ambao waliokoseka njia kwa njia nzuri. Acha niseme hivyo.
One in a million.
Maanake wengi wamekuja na default setting, ndio maana wakaitwa Sons of Jezebel.
Aha.
Wamekuja na default setting kwamba yeye kama mwanamume ni aonekane onekane tu, hana la msingi ama la busara ambalo analeta katika ndoa ile.
Kweli.
Ndipo sasa Zainab akasema wakunifani msichana wa kazi. Maanake kama wewe ni mume na unakuja nyumbani saa 5 usiku, saa 6 usiku, saa 8 usiku, wewe ni mume wa nani? Mume wangu humu ndani ama mume wa nje?
Toba.
Ni swali nauliza. Kwa hivyo tuambiane ukweli ni kwamba tusiseme kwamba wanawake.com ndio wabaya, tukosoe sote kama jamii kwamba mume na mke wamekosea. Kwa hivyo ni wakati warudi laini, wajue kwamba jukumu lako kama mume ni lipi na jukumu langu kama mke ni lipi. Ifikie hapo wakati ambapo mimi kama Kadzo nasema wa muhimu aidha ni mamangu ama msichana wangu wa kazi ama ni dadangu ambaye amekuja kuketi na mimi ule wakati ambao nimejifungua. Jua wewe kama mume umekula nje. Shaona?
Kadzo, wajua nyinyi mwasema tu mwachukulia hili swala rahisi rahisi. Sawa, sijakataa kwamba kuwe na mfanyikazi wa kukusaidia, lakini huyu mfanyikazi atakusaidia milele? Huyu mamako atakuja pale kwenu kukusaidia milele? Huyu dadako atakuja pale kukusaidia milele? Na mtazamaji, ndiyo Kadzo anahoja kwamba si waume wote, lakini pia sisi waume lazima tujikisi. Kwa sababu gani? Kadzo, leo hii ni masikitiko makubwa, mtoto ambaye nimechangia kupatikana kwake leo hii mtoto huyu hani recognize kama mimi babake. Shida ni nini? Ni kwamba muda si naye na yeye, na si kwamba ni kusudi, pengine ni katika kutafuta maisha. Ndiposa hapa tunasema kwamba nitapopata fursa zaidi ya ile wiki mbili, ndiyo pale nyumbani nitakuwa. Wewe ni mke wangu, uchungu tumepitia wote, ule mtoto tunajua vile tulivyompata sisi wote. Kwa hiyo ina maana kubwa sana ya mimi kuweza kusaidia. Sasa Kadzo na Zainab na mtazamaji ambao wewe ni mwanamke, kuna makosa gani mimi nikija pale ukinituma Pampers? Kuna makosa gani mimi pengine ukiniambia hebu nishike huyu mtoto kidogo, hebu mlaze kidogo, mbembeleze? Mimi nitawapatia mfano. Mimi mtoto wangu akizaliwa Fatma, nilikuwa hapa Nairobi. Sasa kama miezi miwili hivi ndo nilipata fursa kwenda nyumbani kumwangalia, kwa sababu sijui paka sijui notification birth, sijui tena paka huku kazini uandike sijui nini na nini, maharagwe, pojo, kunde. Sasa nilipofika wiki mbili, yule mtoto ni mdogo sana, wiki mbili hawezi kunirecognize. Nikafanya bidii, nikafanya bidii, wiki mbili rafiki yangu zikaisha, nikarudi zangu Nairobi. Kurudi tena kule ni kama miezi kadhaa tena hivi, kurudi mtoto hanitaki. Sasa anashindwa huyu mtoto mvipi? Anaona kama mimi ni strange. Sasa nilipochukua likizo sasa ya lazima, ile likizo sasa ya mwaka, nikaenda kukaa karibu na ule mtoto kidogo, akawa yuaje yuaje. Sasa jamani, Kadzo na Zainab, hii ndio mwataka sisi kina baba mtupe wiki mbili, tukienda kwa watoto wetu watukatae? Jamani, wewe utasikiaje kama ni mke wangu mtoto yuwa kukubali wewe kama mke, lakini mimi kama baba ule mtoto hanikubali? Wewe utasikiaje Zainab na Kadzo?
Ni kawaida.
Ati kawaida
Aha.
Eh?
akinyenya hamna uchungu.
Ngoja ngoja kwanza twende rewind kidogo tukakuelewa Rashid.
Ehe.
Umesema kwamba ulienda kumwona Fatma baada ya wiki 2. Hizo wiki 2 ambazo ulikuwa nyumbani, labda ulikuwa unajishughulisha na masuala gani? Ulikuwa unaenda sokoni, ulikuwa unaenda nunua Pampers, ulikuwa unosha vyombo?
Muda mwingi nilikuwa na ule mtoto, aidha nimbembeleze kama mamake hanaye, pengine nipige pige naye story, ndio akizungumzi, lakini ile kucheza cheza nacho at least kafikirie pia kuna joto la baba.
Aha. Naam.
Muda mwingi sana alikuwa niko naye, lakini kilio nacho kilikuwa chanishinda. Mtoto yualia ajabu Rahman, kilia kama vile koma.
Kwa hivyo ulikuwa unajishughulisha naye angalau wambeba beba ili mkeo aweze kupata wakati wa kupumzika, sio?
Pumzika.
Sasa wewe nishakwambia wewe mbari tofauti, ile beli imefunguliwa Nairobi sio mbari yako. Yaani hii beli ni tofauti, ambapo ukizungumza hivyo kwa mtu kama Rashid, nadhani hii law ama sheria hii inafaa kuwa na clauses.
Aha.
Kwa mtu kama Rashid basi anaruhusiwa, kwa mtu ambaye anafaa anaruhusiwa kuketi nyumbani, lakini isiwe blanket, manake tutakuwa tunaumiza wanawake wengine Ambao kuketi kwa kweli ni mumeo. Walisema kwamba ni pingu za maisha, kwa hivyo umejifunga mwenyewe, huwezi kupatoka. Kwa hivyo inawabidi mvumiliane pale ndani, ushaona. Kwa hivyo katika hii hali ya kuvumilia, basi tusimuumize yule mvumiliaji jamani, mwachaje siku zake 14 avumilie, alafu aregee kwake, sivyo Zainab?
Kweli kabisa.
Tamona Hadija Raj ameweza kuungana nasi kupitia mtandao wa Zoom. Labda aweze kutufafanulia zaidi, manake asubuhi ya leo mtazamaji, hatutakuwa naye Mama Maliwaza. Kijihoma ambacho kimekuwepo katika maeneo, baadhi ya maeneo humu nchini kimeweza kumkumba pia Mama Maliwaza. Tumwombea aweze kupata afueni ya haraka ili Juma ijayo tuweze kuwa sote katika mduara asubuhi ya leo. Lakini kwa sasa sijui kama Hadija anaweza kunipata, labda tuweze kumsikia mama wetu asubuhi ya leo. Leo tumemupgrade, tumempatia graduation ya lazima awe mama asubuhi ya leo aweze kutuzungumzia na aweze kutushauri labda ni vipi kuweza kukaa na hawa waume ambao pata potea, leo anafanya, kesho hafanyi, ndio hali ilivyo. Lakini naona kidogo tuna tatizo ya kumpata Hadija kwenye mtandao wa Zoom. Labda nikielekezea jambo hili kwa Zainab studioni asubuhi ya leo. Rashid ameweza kutusimulia majukumu yake alivyofanya, ambao ni muhimu kwa baba wote kufanya. Sema kwamba aliweza kumbeba, alikuwa anaongea naye, anamtilia story, japo kwamba alikuwa hajibu ama hamuelewi, lakini alitaka yule mtoto ajitambulishe kwa yule mtoto kwamba ni babake. Lakini punde ambapo kilio kilizidi, koma
Alipaondoka. Na pia hatuwezi kuthibitisha kwamba alikuwepo anavyosema.
Ulikuwako wewe.
Manake tunapata yaani ni kama mtu mmoja ndiye anatuelezea, yule wa pili hatujui, pengine inaweza kuwa hata hakuwepo kabisa, alikuwa mwenyewe akiingia ashatoka, ameenda kaa base na wenzake, pengine mairungi mairungi hivi kupiga stori za kale kale, lakini kwenye mtoto alikuwa hayuko kabisa kabisa.
Sasa wewe Zainab bila kama Nairobi.
Kwa hivyo mimi nasisitiza msimamo wangu ni ule ule, hizi hata wiki mbili zipokonywe. Kwanza inafaa iwe hivi, mkeo akijifungua siku ya Ijumaa upewe Jumamosi kama wewe wafanya kazi, na Jumapili, Jumatatu uingie kazini kama kawaida. Maanake naamini vitu vya maana pale wewe kufanya ni kuhakikisha kwamba tuna chakula, mtoto ana pampa zile nguo zake za kutosha ziko, sabuni nini, vitu kama hivyo. Si lazima upewe siku 14. Ukitoka kazini unapitia tu katika duka unanunua, unakuja navyo nyumbani. Lakini pale mtu ambaye anafinyika zaidi ni mama, kuangazia kwamba mtoto ametulia, mtoto amepata kunyonya vizuri, mtoto mahali pake pa kulala ni pazuri, nguo zake zimesafishwa vizuri, na pia kuna ile kuheal. Mwanamke amejifungua, anafaa apate muda wa kupumzika, apate kulala vizuri usiku. Sidhani kama kuna wanaume huwa wanaamsha usiku wanaanza kubembeleza mtoto, kama wapo ni wachache sana. Kwa hivyo kazi ile yote inasalia nani? Mama. Kwa hivyo apewe muda zaidi wa kupumzika. Hiyo miezi mitatu ambayo inapiganiwa na wanaume wapiganie tu, lakini wakishapitisha kisha kwa sheria basi waongezewe wanawake, lakini wanaume wasalie na hizo hizo wiki zao mbili. Na mtazamaji, ni mjadala ambao tuko nao hapa ndani. Kumbuka wewe pia unaweza kuchangia hapo ulipo. Kumbuka kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, at Said Zainab 1, at Kadzo Mongela.
Mi kwenye mtandao wa Twitter @Mwamkondo, kwenye Instagram @MohamedRashidMwamkondo na kwenye ukurasa wa Facebook Mohamed Rashid Mwamkondo.
Naam, mtazama oh.
Barabara kabisa mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa sasa, ni mjadala komavu kwenye kitengo cha Maliwaza ambapo tunajadili suala hili la kijamii. Je, ipo haja ya huyu baba ambaye mkewe kajifungua kupata muda zaidi ya yeye kuweza kufamiliarize na mtoto wake? Naambiwa kwamba mshauri wa maswala ya kijamii, mshauri wa maswala ya kindoa, dadangu Khadija Raj kutoka 001 yuko tayari. Haya, Khadija Raj, kama unatupata kutoka kule Mombasa, huu mjadala wasemaje?
Naam.
Naam, Hadija atakupata. Sijui maoni yako kuhusiana na mjadala huu ni yapi?
Oh, habari ya mwaka mpya mwanzo kwenu nyote.
Huru wazima, sijui nawe.
Naam. Kwangu mimi mjadala naupata vizuri na kuna umuhimu mkubwa wa baba kupewa wakati wa kupumzika immediately mama anapojifungua, yani apumzike na mke wake nyumbani. Hii ni kwa sababu ya atakuwa anamsaidia mke wake na at the same time ana bond na yule mtoto. Mtoto ndio hajui kuongea, hajui nini, lakini kuna ile connection, anasikia sauti. Wakati ule mtoto huwa ana deal na sauti tu. Sasa ile sauti atakayoizoea sana ndio atakuwa yuko safe nayo. Unakuta kwa wazazi au kwa wazazi wa kiume ambao wana ukaribu tangu mama ni mjamzito mpaka anakwenda kujifungua, akiingia tu, tuseme kama amerudi kazini, akiingia kutoka kazini, yule mtoto ana smile, anacheka, anafurahi, japokuwa hajui kusema, lakini anahisi kuwa anasikia sauti ya baba na anajua kweli huyu ni mtu wangu wa karibu. Kwa wale ambao huwa wanakwepa hiyo nafasi, wakiipata wanaichezea vibaya, then mtoto anabakia kubond na mamake, ambapo baadaye unakuja unasema huyu mtoto mbona ni mtoto wa mama, ni mtoto wa mama, wakati wewe ulikuwa na jukumu lako la kubond na yule mtoto, lakini haukulitumia vyema. Katika Kenya najua ni siku chache, lakini nchi za nje za magharibi ni muda mrefu, miezi kama 6, unakuwa tu uko nyumbani una bond na mtoto wako, na pale pale kama umeajiriwa unalipwa. Kwa hivyo ile bonding ya baba na mtoto ni muhimu sana pia katika maisha ya yule mtoto, yanamjaza furaha.
Umezungumza vizuri Hadija, umeanza vizuri kwa kusema kwamba ni muhimu kwa yule mama kuweza kujiuguza na kupona kwa miezi 3 au zaidi iwapo inakubalika, na ni muhimu yule mume kuwa pale nyumbani ili aweze kubond na yule mtoto, lakini hawezi bond naye jioni, yaani akitoka kazini jioni hiyo bond haiwezekani. Ana lazima gani akae kuanzia asubuhi mpaka jioni? Maanake pale ambapo ulikuwa bado huja login tulikuwa tunazungumzia kuhusu mabwana kero, wale ambao ule muda wa kubonda tutakwenda baa kanywe, yule mume kero ambaye anajua wewe unajiuguza, anajua hali ilivyo wakati ambapo unajifungua, lakini naye pia na matakwa yake. Babe, niletee juice, babe, chai imeiva, babe, kile githeri kidogo nichemsheni kale. Sasa nimekuja niko nyumbani nimwangalie mtoto, niko nyumbani kuangalie wewe, mbona unipe mimi majukumu ya kuangalia vitoto viwili, kimoja kikubwa kingine kidogo?
Kwa kweli kwa mume ambaye ni kama hivyo, ina maana huyu mume hana hisia na za huruma, hana huruma wala hana hisia kwako wewe mwanamke. Kilicho muhimu pengine ikawa ni yule mtoto tu, manake kwa wanaume wengine mke akishazaa huwa mbasi, washaachana na mapenzi yale ya mke. Ndio utaona katika kipindi kile ambacho yeye mume anafaa kuwa pale nyumbani na mtoto na kukusaidia wewe, ukihitaji kitu anakusogezea karibu, kwa sababu wewe mwenyewe kiafya hauko thabiti kiafya. Kwa hivyo mulikubaliana for better for worse. Inapofika kipindi kile, mke pia naye anakuwa ndio mimba sio ugonjwa, lakini pale unapo mke ya yoyote anahitaji muda wa kupumzika, anakuwa na majeruhi, majeraha kidogo, anahitaji kupona. Vile vile ana jukumu la mtoto, pengine mtoto analia usiku kucha. Wewe baba ukiwa pale, jukumu lako ni kumsaidia yule mke wako na pia kupata muda mwingi na mwanao. Haukuambiwa ni muda wa baa. Baa unaweza ukaenda siku zingine zozote, umekuwa ukienda pengine miaka yote, kwani hauwezi ukafanya kitu kwa sababu ya familia yako?
Unajua familia ni kiungo muhimu sana katika maisha. Leo mke wako atakuvumilia kwa yote, kesho ukipatwa na lingine una expect akuvumilie kama wewe huwezi kumvumilia kwa kipindi hiki ambacho amejifungua. Anahitaji msaada wako, anahitaji ukaribu wako, mtoto pia anahitaji ukaribu wako. Sasa kama wewe utakuwa hauna muda na familia yako, kesho unapokuwa umefutwa kazi, unataka huyu mke akuvumilie na matatizo yako? Kesho ukipatwa na hili, kuna kupatwa na ajali ama kuugua ukawa hauendi kazini tena, unahitaji huduma ya huyu mke. Je, wewe umekuwa ukimhudumia? Wajua, ukitaka jambo lolote zuri, anza nalo wewe. Wewe mhudumie, huruma itajijenga zaidi kwake, na wewe likikupata lolote atakuwa yuko tayari kukuhudumia. Lakini unapomkwepa pia na yeye, ikifikia huo muda, zile fikra zitarudi kuwa mbona mimi nimfanyie asinifanyie. Na mapenzi ni kupeana, mapenzi ni kubadilishana. Naam, Kadzo.
Umezungumza vizuri, mapenzi ni kupeana, mapenzi ni kuregesheana. Swali langu la awali Hadija hukulijibu. Mimi naulizaje, kuna kosa yule mume akiendelea kwenda kazini na aje nyumbani tu jioni, yani bonding time yake inakuwa jioni, apatiwe siku zake 14 zikiisha arudi kazini aje bonding masaa ya jioni, kuna kosa?
Kuna kosa
Sasa ndio shida yetu dada.
kwa sababu jioni haitoshi. Unajua jioni ya Nairobi, jioni ya up and down, eh? Hiyo jioni ni wakati mchache, hata pengine akija mtoto ameshalala. Sasa hiyo bonding inafanywaje? Huyu mtoto anamsikiaje babake?
Hadija, watoto wengi huwa hawalali usiku, ndo anawanga hawa watoto usiku ndo wako macho, mchana ndo analala. Sasa mchana wakati amelala twalala sote, masaa ya kuwanga awange na babake usiku, kuna shida gani?
Ehe. Alafu babake ataendaje kazini akiwanga naye usiku kucha?
Ewa, si ndio inaitwa. Wewe umesema kwamba ndoa ni kuvumiliana.
Alafu kesho
Ngoja subiri kujibu. Umesema kwamba ndoa ni kuvumilia, huyo mume naye avumilie, huko ndo kupendana, hiyo ndo masuala ya ndoa. Kwa hivyo wewe wanga naye usiku, mimi napumzika. Ushasema mimi na majeraha. Sasa ndo kusaidiana.
Wacha nikwambie, umepumzika mchana wakati mtoto amelala na wewe umelala, mume yuko kazini. Unahitaji kuelewa sasa, kama unataka awe anaenda kazini asikae akabond na mtoto na akakaa na wewe, basi anapokuwa yuko kazini yuko pilka pilka, akija nyumbani ndio muda wake wa kupumzika, hatowezana na kero, maana kesho yake ama siku inayofuatia anahitaji tena kwenda kazini. Pengine mugawane muda tu, akae na mtoto kwa masaa tuseme 3 au 4, alafu ajipumzishe, alafu wewe uendelee na shift hiyo ingine, kwa sababu mchana munalala.
Sawa, Rashid, naona ulikuwa wacheka nikizungumza.
Unajua Kadzo, kwanza nishukuru sana Khadija kutoka Mombasa.
Naam.
Khadija, kesho Jumamosi tafutani, nitakununulia biriani na juisi yote unayofanya kwa sababu uko na mimi kwenye Kudzacha. Achana na Zainab na Kadzo. Amezungumza mambo muhimu sana. Unajua kitu ambacho nashangaa, Kadzo, kwa nini hutaki mumeo awe karibu nawe? Wewe una mpango gani ambao hutaki mumeo?
Ndio maana simtaki lakini
Kero la nini? Na nilikupa kile kitoto chako kizuri chaitwaje?
Baby baby.
Hey, yani leo waniona nkero, lakini una kitu cha kutabasamu ambacho ulikipata kutoka kwa Ben Nguya, Kadzo. By the way, Ben amekuja na hoja hapa Kadzo.
Naam.
Ati anasema kwamba it doesn't make sense. Sijui mtoto mdogo atakujuaje mpaka afikishe umri wa miaka 5. Lakini Ben, wacha nikwambie kitu kimoja. Siku hizi watoto wa siku hizi ni tofauti. Mtoto wa miezi 3 yuweza zungumza, yuweza jua huyu Mato kazi yake ni kufanya nini, yuweza jua huyu Ngwangila kazi yake ni kufanya nini. Kwa hiyo Adija hapa amesema ipo haja kubwa sana ile bonding. Hapa kitu kikubwa ni bonding. Leo hii mtazamaji, ni swala la kusikitisha, watoto wengi wanawakataa baba zao na wanakubali mama zao. Si swala ambalo tunaweza tukalipokea kirahisi rahisi hivi. Mtoto wangu nifanye bidii mwenyewe nimpate, alafu aje anikatae. Sababu ya nini? Muda, sina time na yeye. Kwa hiyo sijui kwa nini Kadzo bado amesalia ule mfumo wa kileo. Ndio nikamwambia nyinyi wanawake ambao mmezaliwa hizi siku za juzi, watu wa millennials, kina Kadzo kina Zainab, kidogo mumpotee. Yaani mwathamini wafanyikazi kuliko sisi waume zenu.
Ati Unasema tunzaliwa lini?
Ipo haja Ni mzaliwa tu juzi 2000. Chaneni na sisi wa Kongo ambao tulizaliwa miaka ya 60. Kuna mmoja hapa anaitwa Mohamed Yeya ananiambia, Bwana Rashid, huo mjadala ni mzuri, mashallah, ila kwa waume wanaoelewa maana ya familia. Naam, Kadzo pia alikuja na swala kama hili, lakini mimi nina imani kwamba waume wakipatiwa muda zaidi wataelewa. Unajua hata pale darasani, hata hii CBC isingepewa muda mrefu wala watoto wasingeelewa kupika chapati, kushona nguo. Kwa hiyo jameni, hebu wapeni hawa waume zenu muda wa kutosha, watafarikiane vizuri na watoto wao, mambo yatakuwa mazuri. Kadzo na Zainab, njoni huku upande wangu jamani.
Na hakuna.
Hakuna kabisa.
Ngoja tumpe Zainab fursa ya kujibu.
Hadija amesema kwamba familia ni nguzo ya jamii, na mimi nasema mwanamke pia ni nguzo ya jamii. Kwa hivyo mwanamke apewe muda zaidi. Kuna wanaume wengine hata hawatawahi mbeba ule mtoto, wanamchezesha tu pale abuju buju abuju mpaka afike miaka 2 ndo sasa anambeba. Kwa hivyo kama tu alivyosema Kadzo, muda wa usiku njoo ubond na mtoto vizuri, mchana katafute hela jamani, usikae nyumbani miezi 2 kwanza kabla miezi 3 kunradhi, kwanza kabla hizi wiki 2 kwanza waweze kudhibitisha kwamba wamekuwa wakifanya, wamekuwa wakishughulika katika kuhakikisha kwamba mama anapata wakati mzuri wa kupumzika akiwa pale nyumbani, alafu uongezewe. Lakini mimi na wewe mtazamaji hapo nje tunajua kwamba hawajakuwa wakijihusisha katika kuhakikisha kwamba mtoto anapozaliwa zile siku za kwanza baba anasaidia, wengine hata huwa hawajui kubeba mtoto, anakuambia sasa huyu nitambeba vipi? Ukimwambia mbadilishe nguo anakuambia sasa nitambadilisha vipi huyu? Si atavunjika, sijui mkono utafanyika nini. So bado mama ndiye apewe ule muda, kwa sababu mama hata kama ni mara yako ya kwanza ama ndio mara yako ya kwanza unapewa mtoto, utang'ang'ana tu uhakikisha kwamba yuko sawa, lakini baba itakuwa tena, alafu tena atakuwa yuko pale nyumbani. Ukimwambia kula, ikifika mchana anasema sitaki msichana wa kazi anifanye anipe chakula, nataka wewe unipe. Sasa wewe umekuja kuniongeza majukumu ama umekuja kunisaidia?
Sasa usiponitayarishia mimi nikatayarishiwe na nani?
Sasa waona hayo, afadhali uende jioni ndo nitakusaidia. Na kwa hivyo ondoka tu uende zako ukafanye kazi, alafu jioni utakuja, kwa sababu mchana, asubuhi nikutayarishie chai, mchana nikutayarishie chakula, jioni pia ndo huyo uko pale. Wewe mwanzo utakuwa ukiingia, ukija, ukila, ukiondoka, ukienda. Kumbeba mtoto ni dakika 2 tu umetoka. Hata si kumbeba, kumchezesha tu pale, maanake siku hizi kwanza kuna vigari vingi, unazungusha zungusha tu pale, mambo siku hizi yamefanywa mepesi.
Hizo toys.
Kwa hivyo haitakuwa kwamba unachangia sana. Na pia hata ukikumbuka pale awali miaka ya kitambo, mama alipokuwa akijifungua, nani alikuwa anakuja kumwangalia? Unasema kwamba hii millennials, wale ambao tumezaliwa hii wakati ndio tunataka wanaume wasiwe karibu. Pale kitambo ilikuwa ni wanawake wenzake, kina mama zetu, mavia ndio watakuja kumwangalia, kumsaidia kubeba mtoto. Lakini mwanaume siku nyingi alikuwa hayuko, yuko shambani, kama ni wa kwenda kugema, yani anajishughulisha kuhakikisha kwamba familia yake ama mke wake kipindi kile ana chakula cha kutosha, ana kila kitu anahitaji. Kwa hivyo mambo ni hayo hayo, yasije yakabadilika sasa ati ho miaka 3 mwanaume, kwani umejifungua wewe ama ni mkeo ndo alibeba ujauzito?
Lakini mtazamaji, alafu Kadzo na Zainab, kuna hoja hapa inajitokeza. Nadhani pia mbali na kutetea waume, pia waume pia sisi tuna jukumu la kuweza kuhakikisha yale Hadija ambaye amesema kwamba ndoa ni familia moja. Ndiyo Zainab na Kadzo nakubaliana na nyinyi. Wapo wanaume ambao fursa kama hii ameipata yeye, badala kuwa karibu na mke wake na mtoto wake, yeye ndo kwanza kama ulivyosema na Zainab Long kazana na kugema yule naye kule leo kazana na ba sijui kunani Arabi. Ni kwamba wanaume wengi ule muda ambao anastahiki kuwa na mke wake kumsaidia na vile vile pia kuwa ukaribu na mtoto wake, utampata yuko maskani wala mugoka, utampata pengine yuko maskani wala marungi, utampata yuko mpirani uangalia Manchester na Arsenal. Pia sisi waume tunafaa kubadilika. Ndio tunalilia kwamba tupatiwe muda zaidi ya kuweza kukaa na watoto wetu, lakini pia sisi tubadilike. Ule muda ukipewa, si kama anavyosema Zainab, abujubuju na ubasi. Kwa namna gani kazi?
Kweli kabisa, Rashid, lakini ningependa kumshirikisha Hadija wakati huu. Hadija, baadhi ya jamii ambazo tumetoka wengine wetu ni kwamba pale ambapo mama anajifungua traditionally ama kiutamaduni ni kwamba ulikuwa unaenda kwa mama yako mzazi kwa siku 40. Unaketi kule, unauguzwa majeraha, unasaidiwa na mtoto, unafunzwa mambo mawili machache, hususan wale ambao wamepata watoto kwa mara yao ya kwanza. Katika zile siku 40 Yule mume sidhani alikuwa anaenda kwa mkwe wake. Sasa tofauti ni gani sasa katika generation ile? Maanake siku zote mnasema mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo tofauti iko wapi sasa hivi ukisema kwamba kwanza sasa hivi ana fursa nzuri, maanake anapatiwa zile siku 14 za kwanza wakati yule mtoto anatoka hospitali. Ule wakati ndio ulikuwa na zile siku 14, lakini mkeo yuko kwao yafunzwa. Haya, itakuwaje?
Utofauti bado uko. Siku hizi watu wengi, kuna watu wamehamia mijini, wameacha kule mama zao mashambani. Kuna wengine pia mama zao ama wazazi wao wamefariki. Kuna wengine wana malumbano baina ya familia. Sasa kwa mabadiliko lazima tutembee nayo na tuende nayo. Huu muda umetolewa kwa sababu mwisho wa siku mtoto sio wa mama, mtoto ni wa wazazi, mama na baba, na si wa nyanya. Kwa hivyo mimi hata nikiugua, ulinipenda nikiwa mzima, na nikiugua pia univumilie. Kwa hivyo ina maana mimi ni jukumu lako na wewe ni jukumu langu kama wanandoa, na yule mtoto ni jukumu letu sisi wawili. Maisha yale ya kitambo siku hizi hayapo tena. Wazazi weko mbali. Siwezi nikatoka Mombasa nikaenda mashambani kwenda kukaa kwa sababu nimejifungua huo muda wote tuseme. Kuna mambo mengine pia nyumbani kwangu nahitaji kuyafanya. Kuna ukaribu pia na usaidizi ambao na uhitaji kutoka kwa mume wangu. Kwa hivyo singependa mtu mwingine aje anihudumie wakati mimi nina matatizo, lakini wakati nina furaha siendi huko mashambani. Mume anafaidi na mimi hapa. Haiwezekani. Ni raha tule sote, matatizo tule sote, kukesha kwa sababu ya watoto tukeshe sote. Hiyo ndio raha. Ujue raha na shida ulizikubali wewe ulipokuwa unaoa ama unaolewa. Kwa hivyo pambana nazo, ni jukumu lako. Mtoto si wa mamako wala si wa babako, mtoto wenu nyinyi mumemtafuta. Kwa hivyo ni jukumu lenu mumwangalie kuanzia ni mchanga, hata kuanzia bado yuko tumboni kwa mamake, ni mimba, ujauzito, unaanza kuwa unazungumza wewe mzazi na baba, unazungumza na yule mtoto, anapata connection na sauti yako, anakuwa yuko nayo, anaanza kuizoea mapema mpaka akija akizaliwa, yule mtoto anakuwa na mapenzi makubwa sana na baba na mama.
Aya, ndio kauli yake Hadija Raj. Shukran sana kwa kauli yako, lakini nadhani kwamba bado hujanibadilisha msimamo.
Bado hujanibadilisha msimamo. Mi naamini kwamba mtoto mchanga ni
Mi naamini kwamba mtoto mchanga ni mama. Tuambiane kweli, maana pale ambapo una point za maana nitabadilisha msimamo, lakini sijasikia point ya kunifanya nikabadilisha.
Ubadiliki wewe kaka.
Mbona unadivorce
Haya tu.
Kuna watu ambao wamegombana na wazazi wao, kuna watu ambao yule mzazi hampendi mume, eh? Ndio maana hata kama tuseme mnaishi nyote Mombasa, mke aende akakae kwao, yule mume hataweza kwenda kuangalia mke wake, hataweza kwenda kuangalia mtoto wake, eh? Au hawataki pia wao shughuli, mama pengine fanya kazi ya retire. Sasa wewe uenda kuwa mzigo kwake akuangalie, hatokwenda kazini. Wajua kuna mabadiliko ambayo yeko ambayo lazima tuyakubali, na pia yule mzazi ni wakati wake apumzike, mama ashazeeka. Wewe mbona uzae mtoto utake kwenda kusaidiwa kulea na mama yako? Pambana na hali yako, umemtafuta wewe. Ulichagua mume, ukachagua kutoka kwenu kuja kwa mume, pambana naye. Ulimwacha huyo mzazi, mbona hukukaa huko?
Wengine tulitoka kwa lazima, si kwa hiari. Lakini ninachosema ni hili Hadija, kwamba mwisho wa siku ni yule mtu ambaye atamfaa yule mama zaidi. Ushasema kwamba atakuwa na majeruhi, anahitaji yeye mwenyewe pia kujiangalia mwili wake ili aweze kumwangalia yule mtoto. Kuna ndoa ambazo yule mume ndio mtu bora zaidi kumwangalia mke wake, lakini nyingi kati ya ndoa ambazo tunaziona hivi leo, yule mume hataweza fanya maziwa yakakatika bureki sana, maana lazima hapa tufurahi pamoja, tulie pamoja, tujeshewe sote. Pumbavu gani? Ni wewe uangalie kama mama, siku zote unaambiwa ni uangalie Hali salama ama hali bora zaidi kwa mtoto wako. Kwa hivyo hivi sisemi kwamba nampelekea mzigo mamangu ama nampelekea mzigo nyanyangu. Siku zote pembe ashindi na ndovu, na ndovu ashindi na pembe zake. Kwa hivyo leo hata mimi nikiwa nyanya, mtoto wangu aniletee mjukuu wangu, hanishindi mjukuu wangu siku zote, maanake ni damu yangu, ni mjukuu wangu. Kwa hivyo nadhani ni tuelewane kwa kauli moja, ni kwamba ni ile hali ambayo iko salama kwa huyu mama na mtoto. Ikiwa ni kwa mume, sawa, kuna wale ambao wameajaliwa wanaume ambao wanawapenda, watajukumika, watacheza hata kama ni hiyo ya bujubuju ya uongo na kweli watafanya, lakini kuna wale ambao hawataangalia chochote. Zile siku 14 ni zake aweze kupanga miradi yake afanye. Utakuta kwamba wengine hata ni wanabiashara, ukimwambia achukue likizo miezi 6, unasemaje? Nisilipiwe kodi? Nenda huko, nitaenda kwa mamangu, maanake kule kwa mamangu utaweza kutuma zile pesa. Kwa hivyo nadhani kwangu ni ile hali ambayo mama na mtoto watakuwa wako katika hali salama. Yule mume apambane kihali yake, ndio maana kaitwa kichwa, mimi kaitwa ubavu.
Kadzo, Kadzo, mwanadamu ati ana senses ngapi?
Naam. 6.
Mwanadamu wako na senses ngapi?
6.
Sita. Yaani Khadija Raj sikufichi, leo asubuhi you have more than six senses.
Naam.
Kwa sababu awali nilitangulia nikawauliza nyinyi dada zangu hapa ndani ya studio, je, msaidizi wako mkuu katika ndoa ni nani? Huyu akasema ni dada wa kazi, yule naye kule akasema mato. Lakini unaona Khadija hapa amekuja akaweka wazi kwamba mabadiliko ni lazima, lazima tuweze kubadilika. Kadzo, ndio sikatai, yule ni nyanya yake, ni damu yake, lakini nikuulize swali, nyanya aliyemzaa mamake yule mtoto na mimi baba ambaye ndo nilimzaa yule, nani ambaye yuko karibu sana?
Naam.
Of course ni mimi baba. Kwa
Yategemea na hali. Yaweza kuwa ni yule nyanya.
hali zipi Kadzo?
Yategemea na wajua wewe umeketi kwa muktadha wa kwamba huyu mume ni Rashid Mwamkondoo, ambao nimekwambia wewe mbari yako tofauti. Yaani wewe tofauti kabisa. Ile beli iko hii Kenya sasa hivi ni tofauti, sio wewe Rashid Mwamkondoo. Kwa hivyo usizungumzie ile mbari yako.
No. Ndo tunasema sikatai Kadzo.
Tuzungumzie wanaume kwa jumla. Kwa hivyo kuna wanaume ambao ndio zaidi, ambao mkaribu anakuwa ni nyanya zaidi ya yule baba.
Aha.
Utakuta mtu ujuzi wake ama anavyomjua babake ni mchache sana. Unakuta kuuliza, unamuuliza mam ni nani, anakuambia jina, anakuambia nambari yake ya simu, anakuambia anafanya kazi wapi, anakuambia anatoka kazini saa ngapi, anaenda saa ngapi, hafika kwa baba. Mashaka yako hapo. Maana yake kuuliza dadi anaitwa nani, anaitwa baba. Haya.
No, usikatai Kadzo.
Nakusaidia vipi?
Nikasema pale awali nilipotangulia kwamba si kwamba nyinyi wanawake mko kamili na si kwamba sisi wanaume pia tumetimilika. Ni kwamba Khadija hapa amesema ipo haja ya mabadiliko, tuweze kubadilika, kwamba ndio ule muda ambao nautaka mimi na familia yangu, hususan mke wangu na mtoto wangu. Na Khadija hapa amekuchambulia vizuri sana. Wewe ulinichagua mimi, kwa hiyo mimi ndo wako, mimi ndo wako. Hujachagua mjakazi, ungekwenda ukachagua mjakazi kule. Hujachagua nyanyako kazi, ungekwenda unichagua mimi. Na miongoni mwa sababu ambazo nilichagua mimi ni kwamba tupate baraka ya mtoto. Kwa hiyo yule mtoto ankuja ni tushirikiane mimi pamoja. Akikuita mama, pia mimi niwe na fursa ya kuitwa baba, lakini si kwamba wewe ya kuite mama, mimi akija yaniita anko. Wewe uone ni balaa hiyo.
Wacha kuulize.
Yaani mwanangu leo amuite Bengui dadi, mimi aniite anko. Ah, Kadzo utaniambia vizuri. Wallahi tena Kadzo utaniambia.
Rashid, katika kuchagua vitu maishani mwako, ushachagua kitu kikawa ndio sicho?
Asi kuna comparison.
Mimi nakuuliza katika maamuzi yako yote, ushafanya maamuzi alafu kaketi ukaona kwamba hivi huu uamuzi ambao nimefanya huu si wa sawa.
Aha. Ndiyo, mwanadamu hayuko kamili.
Sawa.
Wakati mwingine unaweza ukafanya uamuzi, baadaye ukaja ukajutia kwamba ule uamuzi nilioufanya kumbe niliufanya makosa, na kuna vitu ambavyo pengine vilikupelekea wewe kuweza kuchukua uamuzi ule. Kwa hiyo ni kweli Kadzo, kuna wakati naweza fanya maamuzi alafu baadaye nikaja nikasema ah, nilikuwa nafaa nifanye hivi. Lipo wazi kabisa.
Sasa mimi naweza kuwa nilikuchagua wewe Rashid, lakini nikakaa kona, usingechagua.
Naam.
Kadzo wewe.
Aha, mi naamini kwamba damu ni nzito kuliko maji. Kwa hivyo mtoto kama ni wako Rashid atakuita wewe baba, haizi muita Ben Gui baba.
Ah, wewe Zainabu wafanya mchezo.
Na mabadiliko hayo yanayopendekezwa yazingatiwe, lakini mwanamke ashauriwe zaidi kabla wanaume hawajapewa hiyo miezi 3 au hata siku 3 za kupumzika baada ya wake wao kujifungua.
Akia Mungu nyie mpendwa umezenu. Haki ya Mungu tanyimu wadanganya umezenu. Wewe Zainab na Kadzo.
Labda afanywe vetting. Rashid, mimi nimeanza kupendekeza kwamba afanywe vetting, sio wote wapatiwe miezi 3 hivi.
Sawa basi, kama kuna vetting, si ndio kuna alcohol blow.
Na saizi students kuna drug test.
Ehe.
Hatuleteni hizo test muone kama tutafeli.
Wafanywe vetting, ule mke aulizwe kama uko radhi huyu mume akae na wewe miezi 3 au la.
Kadzo.
Ni kweli
Wanawake wahusishwe.
Mmeo mwenyewe afanywe vetting ya kuli.
Nipewe nafasi ya kufanya uamuzi wa
Akizi ndoa za siku hizi za watoto wasichana.
Wanandoa
sio kampuni inapatiwa nafasi.
sio kampuni inapatiwa nafasi. Hadija, nielewe, nasema mke yule ambaye analeta ile birth notification
Hadija, nielewe, nasema mke yule ambaye analeta ile birth notification anaulizwa, huyu ungependa tumpatie muda gani? Mimi hapo niseme kama nataka siku 2, nataka wiki 2, nataka miezi 3. Yani yaweza kwa sheria ndio, lakini kuwe na clauses ambazo zinamruhusu yule mwanamke. Manake kumbuka kwamba wakati huu ni wakati wa yule mama pia kurudisha nguvu zake, ni wakati wa yule mama pia kuweza
kujiangalia mwili wake, ni wakati wa mama kuweza kupumzika. Maanake sielewi ukisema yule mume anapumzika, anapumzisha nini haswa? Maanake aliyekuwa kule leba ni mwanamke, aliyemleta yule mtoto ulimwenguni ni yule mwanamke. Sasa huyu mwanamume sijaelewa hii likizo ni ya nini haswa ambayo anatakiwa kufanya nyumbani miezi 3. Maanake wengine nilivyotangulia kusema ni kero tupu, kanikatiza maziwa yangu bure, mtoto wangu akanywa maziwa mkebe, atakia wapi? Sasa ni wewe kama mke upatiwe ile nafasi ya kusema kwamba huyu mume atanifaa, tumpe mwezi mmoja unusu, huyu mume atanifaa, tumpe miezi 3, huyu hanifai, mpatie weekend, aishie hapo. Sivyo Hadija?
Kwa kweli sijakubaliana na wewe kazi hiyo, siwezi kukubaliana na wewe kabisa. Unajua lolote linalofanyika, ule muda ambao uko na yule mume awe atafanya majukumu yake kubond na mtoto ama hatofanya, ni chance kuwa katika maisha atakuwa alipata hiyo chance na hakuitumia. Yatakayompata baadaye atajutia, kwa sababu nafasi alikuwa nayo lakini hakufanya yaliyo sahihi. Kwa hivyo na wewe pia utakuwa na muda wa kumuelewa vizuri na kujiuliza, huyu ndiye baba ambaye ndio mume ambaye nimemchagua awe baba mzuri wa watoto wangu. Na je, kama hivi ndivyo alivyo mtoto akiwa mdogo, akiwa mkubwa atasaidia vipi? Huu ndo mtoto wa kwanza, wa pili itakuwaje na watatu? Kwa hivyo ni njia moja ya wewe mwanamke pia kujiuliza tena, ulichagua mtu sahihi? Na kama haukuchagua mtu sahihi, kaa uwaze tena na ufikirie unafaa urekebishe wapi, kwa sababu issue za mke na mume zina affect mtoto emotions na feelings zake. Kwa hivyo mnapokuwa nyinyi wenyewe mna malumbano throughout, mnampatia yule mtoto anajifunza kutoka kwenu. Kuna vitu vibaya anajifunza kutoka kwenu, emotional balancing anajifunza kutoka kwenu. Kwa hivyo mnataka mulee mtoto ambaye atakuwa vipi baadaye. Pia naye akiwa na emotions, mama unamwambia kitu, mtoto ana react, unakasirika, ilhali wewe umemlea katika hali ambayo azoee na akubali maisha yenu nyinyi wawili, ambao nyinyi ndio kioo chake anapokuwa mtoto anazaliwa na analelewa. Role model wa kwanza baba na mama, anajifunza kutoka kwenu. Mama, jiulize, uko safe kuwa na huyu, kuendelea kuwa na huyu mume? Je, watoto wako maisha yao yako safe? Na kama hayako safe, utafanya decision. Kwa hivyo ni wakati mzuri pia bado mnaendelea kusomana. Kusomana hakuishi, kujuana hakuishi.
Naam, shukran sana.
Hauwezi ukamjua mtu kwa mwaka mmoja ama miwili, inahitaji muda. The more mnaendelea kuishi, the more unaendelea kumtambua na kujiuliza na kutafakari kuwa je, uamuzi uliofanya wa kumchagua huyo awe mume wako ama awe mke wako ulikuwa sahihi?
Naam, shukran sana Hadija Raj kutoka 00.
Nadhani wengi tutaweza kujiuliza hayo maswali na kutathmini kama wale tuliwachagua wanatufaa mapotelea pote mwaka 2022. La kustaajabisha ni kwamba ulivyozungumza Hadija Raj, nikakumbuka kwamba watoto wabaya wote siku zote huwa ni wamama, lakini ile siku mtoto anafaidi ndio lile libaba linajishika tumbo na kusema this is my child. Haya mtazamaji, letu ni kutoa taka za masikio, chukua inayokufaa, isiyokufaa potelea mbali. Mtazamaji, napumzika kidogo, nikirudi tutakuwa tunaweka bayana swali moja muhimu sana, swala lako la kifedha mwaka huu 2022. Nitaketi kitako naye Alex Kadzitu na nitakuwa naye Susan Mtana kuweza kuzungumzia swala hili. Wote ni wataalam wa maswala ya usibanduke, ni Kudzacha.